Sasa mfuate yule mtu ambaye ulikuwa huna furaha naye mwaka huu tangu anze. Kimbia kamshike mkono. Ulikuwa huna furaha naye sana. Yaani najua kuna kitu alifanyaga, alikuzingua, yani alikuzingua. Unajua yule mtu alikufanyia ndivyo sivyo. Awe anajua hao wajui, kamshike mkono. Fanya haraka jamani. Unajua siku mpya inakaribia, mwaka mpya unakaribia. Hamna kuvuka na hiyo hali. Mfuate, mshike mkono. Yaani kuna kitu kilitendeka, upepo ulipita fulani hivi. Haya masheke Mosaya. Kuna upepo ulipitaga, yani kwa bahati mbaya, yani kwa bahati mbaya. Haleluya. Najaribu kuangalia wa kulia na kushoto. Sisemi umsamehe deni, nataka umwambie nakupa muda ulipe 2026. Sisemi ufute deni, maana Biblia inasema utalipa hadi riba. Una uhakika hakuna unaye mwenye umeshamwendea? Umeshamwambia nisamehe? Haya, hatua ya pili. Kila mtu afuate familia, familia. Haya, tukae kifamilia sasa. Tukae kifamilia. Kamwombe msamaha mamako, wewe una kiburi sana wewe. Wewe una majibu mazito. Kamwombe mlezi haraka. Mfuate mlezi wako. Nenda, nenda haraka. Wewe unazingua sana pale nyumbani. Nenda, nenda kawaambie, kamata wazazi wako, nenda. Hiyo mjaenda kwa mzee Titus bado, unasubiri nini Flora? Karamasheka. Haya, nenda kwa familia yako, mwambie sorry. Mwambie nibariki niingie mwaka kwa amani. Kamata familia, mwambie nibariki niingie mwaka kwa amani. Mwambie nibariki niingie mwaka kwa amani. Karamashekebosaya. Umeshaomba msamaha? Kama umeomba msamaha, Baba asamehe hiyo familia, mlezi wa hiyo kaya, bi mkubwa asamehe hiyo familia, samehe watoto wako. Kama ushaombeana msamaha, rudi kila mtu mahali pake. Karamasheke Mosaya. Karamasheka. Praise team, rudini mahali penu. Naomba niulize, umejiandaa kuona kuingia mwaka mpya? Aya, mimi wale wote walionizingua nimewasamehe, nimewaachilia. Wote. Wote.
Jina la Yesu vitazaliwa. Mungu anaamsha roho ya kumtumikia na kumtafuta katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakika 2026 ni mwaka wa kupanua mipaka yenu, ni mwaka ya kuondolewa vizuizi vyenu. Panua hema yako. 2026 utakuwa na furaha. 2026 utakuwa na amani. 2026 utakuwa na afya njema. 2026 ni mwaka wa kuoa, ni mwaka wa kuolewa, ni mwaka wa kuwa na afya njema, ni mwaka wa kuongezeka. Utarejeshewa kile ulichopoteza, kwa sababu 2026 ni mwaka wa kupanua hema yako. Tazama, wote waliokuonea hasira juu yako watatayarika na kufanyika watu wa kushindwa, naye atakupigania wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nimemaliza kiroho na kuja kiuchumi. Nimekuwa kwenye maombi kwa siku 40 na leo kabla ya saa 1, kabla ya saa 6 kamili nilikuwa nahitimisha siku 40 nikimtafuta Bwana kwa ajili ya nchi yangu, nikimtafuta Bwana kwa ajili yako unayefika mkesha. Nimekuambia atakayokupata kiroho, nataka nikuambie unabii kiuchumi. 2026 ni mwaka wako kiuchumi. Nasema 2026 ni mwaka wako kiuchumi. Unaenda kuongezewa thawabu na Mwenyezi Mungu. 2026 ni mwaka wako kiuchumi. Bwana anaenda kuongeza thawabu yako. Unaenda kuongezewa pesa. Watu ambao walikuwa hawajawahi shika dola, 2026 mtakamata dola. Watu waliokamataka dola mara moja moja, 2026 dola na euro zitakuja kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana Bwana anasema panua hema, vizuizi vimeondolewa. Enenda ukapate kazi. Wasio na kazi ni mwaka wao, wanaotaka kuhamishwa ofisi ni mwaka wao, wanaotaka kuongezewa mishahara ni mwaka wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sikiliza, kila ulozi, kila uchawi na yule mkuu wa anga anayejaribu kuzuia baraka zako 2026, kwa sababu wewe utakazana kumtafuta Bwana, hataweza kuzuia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo 2026 Bwana asema panua, naenda kubariki. Sema ye Bwana nakushukuru. Sikiliza, kwa wachungaji na mwili wa Kristo, nazungumza sasa, natoa unabii kuhusiana na kanisa la Tanzania. Sizungumzii kanisa la NLJCC, nazungumzia kanisa lote Tanzania. Sikuwa nafunga siku 40 kwa ajili ya kanisa la NLJCC peke yake, nilikuwa nafunga siku 40 kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Bwana asema hivi, ni mwaka wa kupanua mipaka, kuimarisha vigingi vyetu. Mungu analijenga kanisa na malango 2026 hii ya ofisi inaenda kuisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ataleta watu toka kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, ili kuleta baraka, dhahabu na fedha na dola kwa ajili ya ufalme wake, na adui hawezi kuzuia. Sikiliza, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu wake. Atakujaza wewe kwa kadri unavyohitaji. Ili uweze kulijenga kanisa, lazima akujaze kwa kadri ya utajiri wake. Sema napokea hiyo neema. Sema ee Bwana nijaze, mimi nitalijenga kanisa, nijaze. Mwambie Bwana hutajuta, nijaze. Mwambie Yesu hutajuta, nipe hela uone. Nitazitumia kwa familia yangu na nitazitumia kwa ufalme wako. Mwambie Yesu nijaribu uone. Kwa jina la Yesu pokea hiyo neema sana katika maisha yako. Sema ee Bwana nisaidie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nisikilize. Tangu saa 6 kamili ninatangaza unabii yale yatakayotupata 2026 mwaka huu tu. Bwana asema hivi, hapa ni unabii kwa ajili ya taifa sasa. Tumemaliza kiroho, tumemaliza kwenye kanisa, tunakuja katika mtizamo wa nchi. Watu wataongea mengi kuhusu nchi. Usiteteleke, usiende kulia wala kushoto. Haya nayokuambia ndiyo yatakayotokea. Haleluya. Usikubali vitisho vya kwenye social media, sijui nini nini. Usikubali vitisho vyote, kwa sababu Bwana tayari anaijua nchi yetu na tayari Bwana ana plani kwa ajili ya nchi yetu. Bwana asema, lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, yeye naye hugaili ubaya. Najua umesikiza nabii nyingi sana wakisema Bwana hugaili ubaya. Najua umesikiza vitisho vingi wakisema oh, si mtakufa, si mta nini. Bwana hugaili ubaya. Hakuna ubaya utatupata kwa sababu Bwana hugaili. Sikiliza, ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kuachilia baraka nyuma yake? Maana watu wanawaambia, unajua tarehe 29 damu zilimwagika, nchi imelaniwa. Baba wa mbinguni hugaili ubaya, kisha uturudishie amani na furaha. Hiyo ni kazi ya Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo acha kuishi kwa hofu kwenye nchi yako, kwa sababu Bwana anasema, ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kuacha baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya vinywaji ni kwa Bwana Mungu wenu. Takaseni saumu yenu, yani fungeni. Nimefunga siku 40, sio kwa ajili ya mume wangu na watoto wangu watano. Nimefunga siku 40 kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya rais wangu, kwa ajili ya uongozi wote kuanzia juu, kwa ajili ya mjumbe wa nyumba kumi. Mjumbe wangu wa nyumba kumi anakaa hapa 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 close to me hapa. Nimefunga kwa ajili yake, kwa ajili ya Watanzania wote walio wa Kristo na wasio wa Kristo. Na huu ndio ujumbe wetu. Bwana amesema, anasema pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu yenu, yani takaseni saumu yenu, yani mfunge mkiwa watakatifu, na kusanyeni kusanyiko hili hapa. Nimeshakusanya leo. Sikiliza, Bwana asema hivi, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyikeni, kusanyeni na watoto wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke nyumbani mwake, na bibi harusi akae hemani mwake. Nisikilize vizuri. Hao makuhani, yani sisi wachungaji sasa, hao makuhani wa Bwana na waliye katika patakatifu pa Bwana. Nimelia siku ngapi jamani? Aha. Na waseme, uachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe watu wako urithi wa watoto, usiutoe urithi wao wapate aibu.
Itanyesha. Sikiliza, mvua ita nini? Bwana nimetakasa saumu yangu siku ngapi? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo mvua itanyesha. Kuvuna na kuvuna watavuna, mikoani watasafirisha, mijini tutafanya kazi, tutarudi. Wenye nia ya kuharibu nchi yetu, tuko kama walinzi katika ulimwengu wa roho. Tumekwisha itakasa saumu yetu. Pigie Bwana wangu Yesu Kristo makofi. Haleluya, haleluya. Jamani, niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sikiliza, Misri karamasheke Mosaya, karamasheke Mosaya. Bwana atalipeleka wapi jeshi? Lingine atalipeleka chini ya mashariki, lingine atalipeleka chini magharibi, lile liloko kwa sini. Sikiliza, mimi nabii wa Bwana. Kwa hiyo ninapoongea hapa naongea kiundani zaidi, lakini naongea kwa mafumbo. Haleluya. Lakini nimeshaongea sana. Nchi, sikiliza. Bwana asema, Tanzania, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yatatoa miche yao, na huo mti uzao matunda. Sasa sikiliza nikwambie, kamata familia yako. Sasa sikiliza nikwambie, sikiliza. Baada ya unabii huu, chukua sadaka yako ya kwanza kwa mwaka 2026. Alafu njoo weka madhabahuni. Ukiweka, ongea kitu. Naomba pochi yangu. Chukua sadaka iweke tu madhabahuni, wala usitafute kapu, weka kwenye carpet. Ongea kitu unachotaka Mungu akutendee. Omba Mungu unabii huo uwe kweli kwako. Thank you. Wacha ikafungue milango ya kupokea dola ulizoziandaa kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya ndoto yako. Wacha ijaze milango kwa ajili ya ile mashariki, magharibi na kusini na kaskazini ulioiamuru kuleta. Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu, sikia pia hii watu wako waweke madhabahu, maana ni mwaka wa kupanua mipaka yetu na kuondoa vigingi, kuongeza vigingi na kuondoa vizuizi. Pokea sifa na heshima katika jina la Yesu. Ukishainenea njoo weka kwenye kikapu. Karamashika. Ukimaliza kuongea iwe kwenye kikapu. Na kisha toke nje kidogo ya geti tuangalie mwezi mpya, jua mpya, siku mpya. Karamashika. Kisha inenea iweke hapo. Mashika. Jamani, tutoke nje, toka kabisa hata nje ya geti, angalia mwaka mpya unafananaje, alafu uje unisimulie. Praise team, tafadhali mrudi madhabahuni, nyinyi msiende kuangalia, mimi na nyinyi hatuendi saa hizi.